Yes, hizi kesi za unyanyasaji of course zimekuwa ni nyingi sana kwa wasanii wa Marekani ambao pia zinaendelea kuandama hapa duniani. So tulianza na R. Kelly, mwisho wa siku tukaona akapigwa miaka 30 jela. So mpaka sasa hivi kulikuwa na story ambayo mpaka sasa hivi tupo nayo on trending kina wanoma kwa upande wa Marekani. Anaitwa Puff Daddy aka P Diddy. Pia kuna kesi za unyanyasaji wa kingono zilikuwa zinamwandama. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu sasa hivi, kuna hii hapa kesi ambayo pia tunaisubiri, nadhani soon itaenda kulipuka. Na hii ni kutoka kwa msanii Ne-Yo. Ne-Yo wengi tunamfahamu, pia aliwahi kufanya mziki na Diamond Platnumz, umeona? So wimbo fulani hivi amazing kina wanoma, watu wali enjoy sana. So Big Sedi of course anafahamika hivyo, mama watoto wawili wa Ne-Yo, amemfananisha mwimbaji huyo na Diddy au Puff Daddy kwa kumuita Diddy Junior, na hii ni kudai yeye ni moja kati ya watu ambao pia wanaelekea kuumbuka kwa tabia zake chafu. So Ne-Yo yeye ameweza kushambuliwa vikali na mama huyo ambaye pia amemtuhumu kwa ukatili wa kushiriki ngono karibu na watoto wake, kujihusisha na madawa ya kulevya na unyanyasaji dhidi yake. So siku ya Jumatano Aprili 24, Sade Big huyo ambaye pia ni mtu maarufu sana mitandaoni, anafahamika na anajulikana huko nchini Marekani, alirekodi majibizano yake na mwimbaji wa Cruiser na kuyaweka hadharani, akimtuhumu kwa kushiriki freaks off na kuisahau familia, na huenda mwimbaji huo akawa mmoja wa masaa wanaofuata kuumbuliwa. Yani Ne-Yo anaelekea kuwa ni star mmojawapo ambao pia ataumbuliwa hivi karibuni. Umeona? So hizi ni taarifa ambazo pia ameweza kuzirekodi huyu mama wa watoto wawili wa Ne-Yo na kuonesha dhahiri kabisa Ne-Yo sio mtu mzuri kwa upande wa unyanyasaji, kwa sababu anamshutumu kwa tabia zake chafu ambazo pia ni kushiriki ngono karibu na watoto, lakini pia kumfanyia unyanyasaji wa kijinsia. Tuendelee kusubiri tuone, kwa sababu hii imekuwa ni kasumba sasa hivi kwa wasanii, yani wale black artists, black Americans artists kutoka Marekani, wote kuendelea kuandamwa na shutuma za unyanyasaji wa kingono. Umeona? So tusubiri tuone nini kitaendelea kutoka kwa Ne-Yo, tusubiri tuone nini kitaendelea kutoka kwa familia ya Ne-Yo kwa pamoja. Unadhani hii ni nzuri pia labda kwa mama watoto wako kushutumu labda na baadhi ya kesi, hata kama umezifanya au hujazifanya? Unadhani hiyo ni sahihi kwa mke wako kufanya hivyo? Mimi natamani comment yako sana niikute hapo chini kwenye comment section. Itakuwa poa zaidi kama ukilike, ukicomment, ukishare, lakini pia ukisubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa na update ambazo sisi tunaziweka hapa kila siku. Hii hapa ni Kiswahili TV, 1 Mr. Code 133 Gate Finest Morning Surf on IG, unanipata vivyo hivyo morning surf underscore TZ. So unaweza kudondoka pale ukanifollow, then nikakufollow back. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. Yeah, I'm out.